Nyumba ina vyumba takriban, ndio alipofikia Nasibu pia pale, ina vyumba kama takriban 4, ni gorofa juu na chini.
Ndio. Ndio. Nasibu kwa hiyo hakufikia kwake.
Kufikia kwake sasa sikapangisha. Ile nyumba yake kapangisha, kwa hiyo ilikuwa hatuna access ya kuingia.
Yaani kwa Zari tunazungumza.
Ile nyumba ya familia
Yeye kufikia kwa Zari. Afikiagi kwa Zari Nasibu.
pia.
Anafikiaga hoteli ama vile apartment.
Waambie Watanzania, wewe ndio uloenda sasa, ndio maana tunataka kusikia mambo na sisi.
Afikiagi kwa Zari. Afikiagi kwa Zari.
Dida, au wewe unafikiaga kwa ex wako?
No, si baba.
Ikumbukwe Zari akai kwenye nyumba ya Nasibu ya South Africa. Zari alishaondokaga, alienda kupanga kwenye nyumba yake.
Kwenye nyumba yake.
Kwa hiyo Nasibu ile nyumba yake ya South Africa alipangisha.
Okay. Okay.
Nasibu akifika anafika hotelini ama anafika kwenye
Kwenye apartment.
Kwenye apartment.
apartment za kukodi.
Ndio.
Sio ile tu kwamba eti nyumba kwa ya watoto naangalia watoto, hapana.
Haina hiyo. Umeelewa vizuri. Basi tulipofika pale, alhamdulillah, jambo la kwanza tulifika na njaa zetu kama kawaida yetu wa Tanzania, tukafakamia matunda alikopo pale kwenye jikoni. Dida jiko.
Mmeakuta tayari.
Tumekuta Dida hilo jiko moja hivi kama sijui chukue hapa mpaka kule getini. Hilo jiko. Kuna watu wanajenga nyumba wewe.
Ndio.
Alafu uzuri wa pale ukiingia parking, jiko ndo linakukaribisha. Linakukaribishaje? Mbele kuna kioo Dida. Kwa hiyo matunda, mazagazaga, dada akiwa anapika kama ni ugali, unajua kabisa dada saizi anapika ugali, unageuza gari unaenda kula KFC. So shida zako. Umeelewa vizuri? Basi alhamdulillah, usiku wa siku ambayo tumefika pale Johannesburg tulipumzika. Siku ya pili tulitolewa kwenda kufanya shopping. Sababu vibwende tulivyoenda navyo kidogo
Nyie mlifikia Johannesburg na kina Tifa wanakaa Pretoria.
Pretoria mbali, Dida ni mbali, ni mbali.
Ndio, Pretoria ni mbali. Kutoka Johannesburg na Pretoria ni mbali kama masaa mawili hivi.
Be mbali kidogo. Ile siku ya pili tulienda kufanya shopping, tulivyoenda kufanya shopping na tulivyorudi tukakaa si kiutaratibu. Tunashazoea kwamba mwenyeji ambaye tunamkuta kule ndo anakuja kutupokea, lakini Zari alimtuma mdogo wake wa kiume ndo alituma gari zije kutupokea pale airport.
Ndio. Ndio.
Tukafika tulipofika, tulimkuta Diamond anashuti ile nanilio yao ile no reality.
Na Barnaba.
Amna ile nani reality show ile.
Reality, Netflix.
Young
Yeah.
Young Pharmacy alienda season mpya hiyo, alienda kushuti huko.
Farmers. Yeah.
Kwa hiyo alitoa tu maelekezo kwamba mtafikia sehemu fulani, na Zari alitoa maelekezo, alituomba radhi kwamba tunashuti, tuko busy, kwa hiyo kama mmefika salama basi hivyo. Siku ya pili walikuwa wako free. Yani baada ya kushuti siku ya pili yake hawakuwa washuti tena, wako free kama kawaida yetu.
Lete vitu, lete vitu, mbea karudi jamani. Lete mambo.
Kama kawaida yetu Dida, tumekaa mpaka saa 7
Usiku.
mchana hiyo, tumesharudi hapo hapo, tushatoka kufanya shopping za hapa na pale manilio ya nguo na vyakula.
Watu kwanza tunataka kujua mstatili uliotoka huku kuelekea South Africa ulikuwa wewe na nani na nani?
Ay, tulikuwa wengi Dida, tulikuwa wengi, tulikuwa mimi, Ricardo Momo, Idi Santos, Esma, Taraji, Taia, Mama, Kasimu, Don Fumbwe, Bosneli, kama 12 ndio tumeondoka huko.
Anko Shamte kwenda?
Hajaenda. Yeye alitusindikiza.
Okay.
Na katika huo msafara Nelly ni mara yake ya hiyo ya kwanza kwenda South Africa.
Mara yake ya kwanza kwenda, hata Kasimu mara yake ya kwanza kwenda South Africa.
Okay.
Mara yao na Queen Darleen pia alikuwepo.
Okay, sawa sawa.
Basi ana nani huyu anaitwa nani wa vizungu Vingereza vingi humu ndani ofisini?
Nani Calypso.
Calypso na mpiga picha yule wa Zuchu.
Yeah, Calypso.
Kwa tulikuwa kama 15.
Yeah, ndio.
Basi siku ya pili unajua tena tukajua mtu unapofika sehemu mgeni, mwenyeji ndio anapokea mgeni. Siku ya pili yake Diamond nakumbuka alienda Kenya kwenye masuala ya uchaguzi kwenda kuperform na mtoto.
Na mtoto.
Zari alikuwepo. Bwana tulichamba.
Mlichamba nini?
Kama kawaida yetu tulikutana Kilinge, wanafamilia.
Mlichamba nini? Yaani jamani, yani wewe vitu
Tulimsuza Zari.
Mlimsusa Zari?
mmemchambia nini?
Tulichamba kwa sababu yeye ni mwenyeji wetu, itakiwa haje, yeye ndo atupokee. Lakini Zari alikuja usiku na Diamond, sisi tulikuwa tumelala 444 na aliingia chumba hadi chumba. Alitukuta tumelala. Ndio Queen Darleen kumbe ndo alimuona Zari, alimwambia mbona Queen Darleen na nani huyu Calypso ndo alimuona sababu Tifa alilala pale.
Sasa nyinyi mmechambia nini jamani ndugu?
Allahu Akbar.
Ndugu mna nini lakini haya mmechambia nini?
Yeye mwenyeji anatakiwa ndo atupokee, yani ana roho mbaya.
Waswahili ni Waswahili.
Hapo ni sisi. Mama hakuwepo, hayupo. Mama alilala.
Yani sijui anajikuta nani.
Ndugu lawama hao.
Kumbuka kwamba ndugu hawa hawa ndio mabusubusu kule kwa
Kumbe mtu
Ndio mabusu.
Zari. Haya, tuendelee ndugu yangu.
bwana we. Kumbe mtu kalala pale ameingia saa ngapi? Saa 11 alfajiri, unajua eh? Saa 11 alfajiri. Sasa niambie, kutoka Johannesburg mpaka kufika Pretoria ni mbali sana.
Pretoria ni mbali eh.
Chamba vibaya mnaongea maneno yote ya duniani maliza. Tumekaa kwenye
Ndugu wa mume.
Ndugu wa mume.
baridi linatupiga, tupo hivi tu, maneno yanatutoka, tunatetemeka, tupo hivi.
Hii dida inaitwa Ihsani
Mlokuwa mnachamba sasa pale wewe na nani?
na nani?
Mama alikuwa amelala.
Tumtoe mama. Mama yuko zake huko.
Mama alikuwa amelala.
Haya, wewe na nani mlokuwa mnadoboa?
Mama kalala. Momo akosi hapa.
Anakosaje? Santos anakosaje?
Santos akosi hapa.
Tunabaki wote ni hivi tu.
Queen Darleen akuwepo najua.
Tunapiga sana. Darina kuwepo, akuwepo. Sisi hapa vilolue.
Wewe si unawajua viluweluwe? Wewe unawajua eh?
Tulimaliza maneno ndugu yangu. Tulidoboa ndugu yangu. Yani sasa yeye mwenyeji anaondokaje? Kwa sababu unajua sisi tulifikia pale akina Santos walikuwa wanafika sehemu nyingine, yani apartment nyingine. Umeona? Kwa hiyo asubuhi walikuwa wanakuja pale tunapiga, tunafanya vina nini kwa sababu ya Tiffah, vi challenge kwa sababu ya Tiffah, alafu wanaendelea shughuli zao.
Ndio.
Basi tulipokutana ndugu yangu na baridi lile, tunatafuta mako kuna garden na viti.
Hamna shughuli za kufanya sasa.
Miguu tumenyosha juu, ni kudoboa tu kwa kwenda mbele.
Ndio pale mpo mezani pale.
Ndio ewa ile picha tupiga meza.
Ikawaje?
Basi siku nzima ni kudoboa.
Ni kudoboa tu.
Hamna kazi ya kufanya.
Yani tukirudi ni kudoboa tu. Tukienda tukirudi ni kudoboa tu. Kwa nini anafanya hivi? Lakini ukiangalia kwa ukweli yeye ni mwenyeji wetu. Umeona vizuri?
Lakini si mmeambiwa alikuja usiku nyinyi mmelala.
Alikuja
Lakini kwa mchana imekuwaje ajaja?
kwa mchana, ilikuwa sasa mchana, kumbe aliamka saa ngapi?
Lakini yule naye sana mama.
Alipiga simu. Alipiga simu ilikuwa saa 10 jioni, saa 11. Alipiga simu akasema, kuna nimepika chakula, sababu alituwekea kila kitu kwenye friji, vyakula na kila kitu, lakini alipika chakula, anasema chakula kimepikwa, kuna na mdogo wangu analeta hapo vyakula na kila nataka nini tena kingine, maana mimi ndo ninaamka jana nilikesha nafanya nini? Na shuti. Bado watu kwa nini hajaja?
Ndugu wa mume.
Ajaje.
Na ukiangalia unajua hakuna watu wanakera kama watu wa mitandaoni Dida. Watu wa mitandaoni wanakera sana kwa sababu walikuwa wanasema Zari kawa bwaya, Zari kawafungia vioo, Zari sijui ni, kumbe Zari yuko busy na mambo ya reality, alikuwa na shoot.
Young Farmers ile.
Watu hawajui mbona Zari hayupo. Mbona mara walianza kwanza, mbona Tiffah hayupo? Tiffah mbona hajawapost nyinyi kwenye page yake ya Instagram? Kwani kama ndugu zake wamefika nyinyi? Yaani unajua kuwafuatisha watu wa Instagram. Na sisi sasa wengine wenye akili ndogo tukalibeba lile swala. Lakini kweli ina maana katufungia vioo sisi tena katufungia vioo.
Wenye akili ndogo nyie sasa.
Kumbe mtu nani Esma akaja akasema Zari anashuti, kaamka kaja hapa alfajiri. Kwa nini mchana hajaja? Yaani unajua ile sisi na gubu letu. Kwa nini mchana hajaja? Tunataka manapo tupige naye picha, tufanye nini, tufanye nini hivyo tuonekane wageni, tumefika. Basi siku ikapita Dida, tukala kile chakula. Siku ya pili yake ilikuwa
Bado mnanongwa.
Hamjatema nyongo.
bado asubuhi tulivyoamka tukaamka naye tena kikao. Tunakunywa chai.
Mkambubuja.
Lakini ile siku ya pili ndio ilikuwa siku ya birthday. Nakumbuka ilikuwa siku ya birthday. Huwezi kuacha nyumba kuweka sawa ukatoka ukaja kukaa na sisi.
Kweli.
Umeelewa vizuri. Alikuwa katuma picha, akasema nasimamia mapambo, nafanya nini, nafanya nini, nafanya. Tukamwelewa mara siku ya pili tukamwelewa. Tukasema hapa sasa tumemwelewa kidogo, katushawishi.
Pale ni nyumbani kwa Zari pale. Pale ni nyumbani kwa Zari. Naomba nikuulize kitu kimoja. Siku ya birthday ambayo ndo mmeamkia pale. Nikuulize kitu kimoja. Watu wengi wanaoji kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kama Diamond alipay attention sana kwa Tiffah kuliko Nillan.
Huko kote mbali nakuja Babu Idi.
Babu Idi, tuache aloenda. Sisi tulobaki Makabe, subiri.
Yaani utaniuliza swali lolote unalotaka.
Wambezi Makabe tulia.
Basi Dida alivyotuma ile message na kweli akatuma watu wanafanya deco za kwa ajili ya birthday, mtoto akaja akachukuliwa akapelekwa kwa sababu alikuwa asharudi kutoka Nairobi. Akachukuliwa akapelekwa saloon na watoto wenzake kina Taraji na kaka zake wakaenda kujiandaa. Sisi tena mazoezue tukabaki pale sasa tutangaza macho yanatutoka. Tukaenda zetu shopping. Mama Dangote bosi wetu akasema Twende niwatoe shopping vijana wangu. Msiende wanyonge. Tukaenda zetu shopping, tukanunua vinguo vyetu. Diamond alikuwa ametoka. Alienda kwenye, alikuwa na Barnaba, walikuwa wametoka. Walivyorudi akatuambia nimerudi, akafanyeni haraka muda unaenda. Tukarudi. Tulivyorudi tukaenda kujiandaa, tukaanza safari. Dida, Dida. Dida kutoka hapa tu Morogoro.
Ndio 2 hours, masaa mawili na yani nyinyi mlikuwa Johannesburg. Masaa mawili, mawili na nusu mpaka Pretoria.
Dida ni mbali. Njiani sasa tukasema
Lakini sasa unajua barabara zao sio za mafoleni.
sio mafoleni.
Ni shwa shwa shwa, yani hivyo, yeah.
Ni hakuna foleni, lakini bado ni mbali.
Mbali.
Mbali sana. Dida tukasema hapa sasa tumemuelewa kwa nini Zari hakuja. Tulikuwa sisi tunakaa mbali sana.
Ndio.
Yaani ni mbali, alafu sehemu ambayo unajua Diamond anapenda kukaga zile sehemu ambazo classic. Yaani sehemu ambayo tulikuwa tumefikia sisi tunakaa na Diamond ni sehemu ambayo mtu kama huna kibali huwezi kuingia.
Ndio.
Kabisa kabisa. Yaani ni mbali nje, ni hapo hapo Johannesburg, lakini ni nje kama nje na huko tuseme mjini, tuseme huko wanaposema wao mjini.
Ndio.